Viongozi mbalimbali wameendeleza nyimbo na siasa za tuta katika mashindano ya kandanda yaliyoandaliwa na seneta wa Trans Nzoia Allan Chesang Jumamosi.
Na mimi nimetoka huko kwa mlima, na wakati mimi nilikuwa ninaambia watu tunataka hiyo mlima yetu na hii mlima yetu ya Elgon ishikane, itoe mlipuko ya kitu tunaita tutam. Kwa sababu gani? Sisi watu wengine walikuwa na kiburi juzi, wakisema ya kwamba mlima wameweka kwa mfuko, lakini sisi tulienda kule mbele tukajaribu kufanya maneno pale, tukasema Wamuthende, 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 tukaingisha ndani ya serikali. Kwa hivyo mimi nataka kusema saa hii sisi tumeshikana na nyinyi, na huko mlima yetu inashikana na mlima yenu ya hapa Elgon kutengeneza serikali ya uchaguzi ujao.
Aidha, viongozi hao wamemsifu Chesang kwa juhudi zake za kusaidia vijana kupitia michezo licha ya kukosa mgao wa serikali.
Kwa hivyo hii maneno ambayo tunaona hapa, shikilieni huyu kijana, mshikilie serikali ya William Ruto ndio iweze kufanya maendeleo nchi ya Kenya. Na nimesema hivyo kwa sababu hata mlima imesema ni tutam.
Lindrix Waswa anayeazimia ubunge wa Webuye alimpongeza seneta kwa kukuza vipaji vya vijana,
Basi mimi naitwa Joseph Waswa, natoka kule Bungoma. Nimekuja hapa kwa sababu ya rafiki yangu. Ningependa kuchukua hii nafasi kumshukuru Mheshimiwa Allan Chesang kwa kuandaa tournament kama hii, si ndio? Lakini Mswahili anasema kizuri kinajiuza na kibaya je, kinajitembeza, si ndio? Sasa si hii ndio kizuri sasa, si ndio huyu hapa, si ndio? Mtasimama na huyu jamaa wao kusumuli muno, wao kusumuli muno, bali oye oye salusa, oye oye salusa, oye oye salusa, oye oye salusa, oye oye Alani, oye oye Alani, oye Alani, oye Alani, oye Alani, oye seneta Murio mnoko.
huku mwakilishi wadi wa Cherangani Kosgei Koech akimkosoa gavana George Natembeya kwa kile alichokitaja kama kukosekana kwa maendeleo.
Kosgei Koech, na mimi ni MCA wa kule Cherangani na pia kiongozi wa wengi. Kwa seneta wetu super senator, ningependa kukupongeza sana kwa sababu leo licha ya ile mchezo ambayo tumeona hapa, pia tumeona pesa nyingi sana ambayo vijana wetu wakijipanga nayo wataunda biashara na wasongeshe mambo yao mbele. Ni bottom up, si bottom up? Ni bottom up, si bottom up? Ya mwisho, hii Trans Nzoia yetu hii tuko na mambo mengi, si ni kweli? Tumeambiwa tufunge, tufunge, tumefunga, tumefunga mpaka tumefunga mifuko zetu hazina pesa. Ni kweli, si kweli? Ni kweli, si kweli? Kwa hivyo ningependa kuomba vijana wenzangu wa Trans Nzoia, tuombe seneta alete rais hapa, atuletee maendeleo, tujengewe stadium, tuweze kupata pesa ya madawa, tuweze kujengewa affordable housing ili vijana wetu wapate kazi, wasonge mbele. Si namna hiyo? Mnataka kusonga mbele, mnataka kubaki nyuma? Tutaendelea kufunga ama tutafungua? Haya, tufungue, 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 tufungue.
Aidha, seneta Chesang aliwahakikishia wakazi kuwa ataendeleza juhudi zake na kuahidi kuongeza kiwango cha zawadi katika mashindano ya mwakani. Pia ameapa kufuatilia kurejeshwa kwa hospitali ya rufaa ya Kitale na kuhakikisha wafanyabiashara waliochomewa vibanda vyao mjini Kitale wanalipwa fidia.
Mimi nataka niwashukuru nyinyi wote, nishukuru organizers wote, nishukuru maplayer wote wale wameparticipate kwa hii tournament. Kama hujashinda leo, wewe bado ni mshindi. Pia next year hii tournament itakuwa bigger and better. Leo tumepea namba moja 1.5 million, next year tena 2 million ama 3 million number one. So mimi naomba mzidi kuniombea, mimi niko na nyinyi. Nashukuru masponsors wote na marafiki ambao wametusupport kuhakikisha hii tournament inafanyika. Na nyinyi mnaelewa tournament ya Allan Chesang huwa inaisha na wachezaji wanapata vitu zao. Hakuna siku kuna complain yoyote. Mwaka hii nilisema nilikuwa na deni ya mwaka ile ingine, lakini mwaka hii players wote walipata uniform ngapi? Mbili mbili. Kwa hiyo mimi nikiomba tuta pia mtaninyima kweli? Lakini kando na hiyo maneno, Ile kazi ambayo mlinipatia mimi kama seneta wenyu, kazi yangu mmesikia ni kama ya watchman. Kazi yangu ni kuwachunga nyinyi na kuchunga pesa zenyu. Kazi yangu ni kuhakikisha pesa imefika hapa county na ifanyie nyinyi kazi, ifike hapa mpaka Bwai FC, ifike Sportive, ifike wapi, mpaka raia wa kawaida apate pesa yake. Lakini raia asipopata pesa, mimi lazima nipige nduru, lazima niwatetee. Pesa yenu nikituma ikikosa kuwafikia, niseme niongee nisiongee? Niongee nisiongee? Mimi nauliza swali, nyinyi mkiamuka asubuhi mpate hospitali moja imefungwa, niseme hiyo hospitali irudishwe isirudishwe? Mimi nawahakikishia hiyo hospitali ambayo ilifungwa asubuhi, watu wetu wengi wa Trans Nzoia wanaumia. Mimi kama seneta wenyu lazima hiyo hospitali kwa district irudishwe, kwa sababu watu wengi wanaumia. Na mimi nimesema hivi kwa sababu hii kiti yangu haina mgao, niliwaletea hizo mobile clinic zangu mnaona pale, ili iende mpaka kwenye uwatibu. Lakini kando na hiyo maneno, hiyo hospitali lazima irudishwe mahali ilikuwa. Alafu hiyo ingine ambayo inaitwa Shakahola saa hizi lazima madawa na mamashini iwekwe pale, kwa sababu mnalipa ushuru na ni pesa zenyu, inafaa iweke hizo mashini hapo.
Akiwatahadharisha viongozi kuwa atajiunga na wananchi kwa maandamano endapo haki hazitatolewa.
Watu wanachukua pesa wanaweka kwa mifuko. Juzi nimeona wanabiashara ndogo ndogo wa vibanda pia wako na watoto wamechomewa usiku, wamechomewa usiku. Lakini mimi niko nitasimama na nyinyi. Mnafukuzwa mahali muko, lakini hamna mahali pa kuenda. Iko soko imejengwa town hapo, miaka nenda miaka rudi, milioni 700, zaidi ya karibu bilioni imetolewa, lakini hiyo soko haishi. Mimi nimesema nimepatia county government wiki 2, isipoweka watu wetu ambao wamechomewa hapo na wamama wetu hapo, mimi nitahakikisha nikuje tutembee tufungue hiyo hospitali, hiyo market sisi wenyewe. Tusidanganyane hapa, pesa mingi inakulwa na watu ambaye nyinyi mmechagua.
Winsilas Muli, Imani Radio, kutoka eneo bunge la Kwanza, kaunti